Wasallam siku moja alijiliwa na makafiri, wakamwambia ya Muhammad, in kunta nabiyan min Allahi haqqan wa sidqan, kama ni mtume kweli Mungu kakutuma, shuqqa lana alqamar, tunataka huu mwezi upasuke, filqataini, vipande viwili, leo leo tena, bila usingoje kesho, sasa hivi, siweni mtume, shuqqa lana alqamar, tunautaka mwezi uchanike vipande viwili. Hapo tunakuahidi kwamba ukishapasuka na kuchanika mwezi, lanuminanna lak, tutakuamini. Lakini hivi hivi tu bila miujiza usitarajie kwamba sisi tutakuamini. Bwana Mtume sasa farafa isba'ahu ila albadr, na mwezi ulikuwa ule mwezi uliokamilika, ule mwezi 14 15. Bwana Mtume akanyosha kidole chake, fashaqqa Allahu alqamara nisfain, Mwenyezi Mungu pale pale akauchana mwezi vipande viwili. Sema filqatun, yani kipande kimoja ala jabali Safa, wa filqatun ala jabalu Qainuqa. Qaiqa, yani jabal inaitwa Qaiqa, sio Qainuqa, Qaiqa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipande vile vikachanika vya mwezi. Sayyidina Rasulullah vilipochanika vipande vya mwezi akamwambia ishhadu, anamwambia shuhudieni, ishhadu, shuhudieni. Abu Jahli akaja na timu yake akasema, jamani, laqad saharana Muhammad, Muhammad ameturoga macho yetu, tunaona kama mwezi umechanika, lakini sio kweli, haya ni marogo tu. Sahara ayunana Muhammad, Muhammad amesharoga macho yetu, lakini intadhiru, intadhiru, subirini. Subiri nini? Ahla albadiya idha atau min albadiya, watu wa mashambani watakuja sasa hivi. Pengine sisi tuliokuwa hapa ndo uchawi umetuathir, tusubiri watu wa mashambani wakija hapa tuwaulize habari za mwezi. Watu wa shambani wanakuja, wanawakimbilia, asije Muhammad akawaroga kabla hawajafika. Wanamuuliza, mliona mwezi siku fulani? Akasema mwezi siku hiyo ulichanika vipande viwili mpaka tukaona Jabal Hira. Ilikuwaje siku hiyo? Abu Jahal akarudi akasema, wallahi inna sihra Muhammadin la mustamir, uchawi wake unaendelea bado unaendelea. Ikashuka aya, bismillahir rahmanir rahim, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, kwamba kimekurubia kiyama na mwezi umechanika. Wa in yarau ayatan yuridu, na wakiona miujiza wao wanaipa mgongo, wanaikanusha. Wayaqulu, huku wanasema sihrun, ni uchawi, mustamir, tena unayeendelea. Maneno yale yale ya Abu Jahl yamekuja, isomeni Suratul Qamar. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kiyama kimekaribia. Sura hii ilikuwa inatupa habari wakati huo wa Mtume, inasema kiyama kimekaribia. Kutoka wakati huo mpaka leo kimefika. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Katika aya nyingine, ata amru llahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ata wa fi'l madhi, manake kimeshapita, yani kimeshafika kiyama. Ata amrullah, limeshakuja jambo la Allah, yani kiyama. Fala tastajiluhu, msiwe na haraka. Kwa nini? Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tuhesabu mambo sita, udud sittatan au udud sittan baina yaday saa, hesabuni mambo sita. Hayo mambo sita kutokea katika wakati wake Mtume anasema yahesabuni hayo. Yakishatokea mambo sita hayo, jueni kwamba mbele yake sasa kiyama. Kiyama hakijulikani ndugu zangu, lakini sharia, sharti, alama zinajulikana.
Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha. Anasema wanakuuliza kuhusu kiyama ni lini. Na bedui mmoja alikuja akamuuliza mata saa, ni lini kiyama Muhammad? Ngomba ma a'dadta laha, kwani umekiandalia nini hicho kiyama? Mtume hajui kiyama ni lini, anamuuliza umekiandalia nini? Anasema sina amali nyingi, lakini uhibbu Allah wa rasula, nampenda Mungu na mtume. Akamwambia anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama, basi utakuwa na wale unaowapenda siku ya kiyama. Hakumwambia tarehe fulani wala mwezi fulani wala mwaka fulani, kwa sababu mtume hajui ni lini siku ya kiyama. Hata katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab, Imam Muslim, hadithi ya alikuja bwana mmoja mwenye nywele nyeusi sana, nguo nyeupe sana, hata jalasa ila rasulillah fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akamuuliza mtume, mwisho alimuuliza swali, mata saa akhbirni ani saa, nieleze Muhammad kuhusu kiyama ni lini? Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Angalia adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakuwa mwenye kuulizwa, yani yeye Mtume ni mjuzi wa kiyama kuliko muulizaji. Muulizwaji hana ujuzi wa kujua kiyama ni lini, labda muulizaji. Wewe unatoka kwa Mungu huko, pengine habari zote za kiyama unazo. Basi akamwambia akhbirni an amaratiha, kama hujui ni lini nieleze dalili zake. Mtume akamwambia dalili nazijua, antalida al-amatu rabbataha. Hii hadithi imetafsiriwa sana maana ya antalida al-amatu rabbataha. Moja katika tafsiri zake ni mama kumzaa mlezi wake, mwanamke amzae mlezi wake, kwa maana ya kwamba ukiona mwanamke leo mtoto aliyemzaa yule mtoto anakuwa kama ndiyo mama na mama anakuwa kama mtoto, ni dalili za kiyama. Na hizo mnaziona leo, kwa sababu mtoto wa kike yeye ndo anamwamrisha mamake. Sasa basi, mama, mimi natoka nifulie zile nguo zangu pale, alafu nitandikie kitanda changu, alafu nipikie leo nataka chips na chicken, usisahau mama. Haya haya haya, imebadilika sasa. Kisha anatoa amri akisikilizwa, akiambia mama, leo hakuna ruksa kwenda pahala fulani, hakuna ruksa. Akisema mama, leo utakwenda, kuna harusi ya shoga yangu, lazima uende, tena uvae mini, mama atavaa. Mama anaweza akafanywa kama kinyago na watoto wake, na yeye anakubali tu. Imefika wakati ile antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kumzaa mlezi wake, yani mama yake. Hii ni moja katika tafsiri. Tafsiri nyingine ni wajakazi ya watumwa kuja kuzaa mtoto ambaye ni bosi wake mwenyewe, yani watakuwa watumwa wengi kiasi kwamba wataolewa hao au watakuwa milki ya yamin kwa watu ambao kwamba ni mabosi wao, watazaa nao, na wakishazaa tayari wametaharar, hawako tena katika utumwa. Zote hizi ni tafsiri, lakini tafsiri nzuri nimeipenda hii ambayo leo tunaiona watoto wa kike wao wakawa ndio wana amri kuliko waliowazaa. Ni dalili za kiyama. Kisha sema antara alhufata aluraq ruaa ashah yatatawaluna fil bunyan, utakuja kuwaona watu waliokuwa si wastaarabu wa kuvaa, wanatembea miguu chuma, hawana nguo, wanatembea huko, watu wa majabalini wa mashambani huko, kazi yao kuchunga mbuzi na kondoo. Wao ndo watakuwa wanashindana kujenga majumba marefu marefu, wao ndo watakuwa viongozi, wao ndo watakuwa sasa wanaingia katika miji. Hakuna tena ile zamani kuchunga ng'ombe na mbuzi na nini, la, mijumba mirefu mirefu wanaporomosha. Dalili za kiyama. Kisha akawataja wale wanawake, kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti. Utakuja kuwakuta wanawake vichwa vyao kama nundu za Ngamia. Wamevaa lakini wako uchi. Mwanamke amevaa lakini yuko uchi, ziwe nguo mbili, ziwe tatu, ziwe nne, lakini zote hazikumfaa. Maziwa yanaonekana, kiuno kinaonekana, mgongo unaonekana, miguu inaonekana, nywele zinaonekana, lakini hayuko uchi, amevaa huyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaeleza kuhusu kiyama kikikaribia. Kabla ya kiyama mtayaona haya, mkiyaona haya tu kumbukeni kwamba kinachofuata ni nini? Kiyama. Hao wanawake leo wapo hawapo? Nisaun ariyat, wanawake waliouchi. Kasiyat, wamevaa lakini ariyat, kwa hakika wako uchi. Ruusuhunna kaasnimatil bukht, hizi ni zile style za masaluni zile. Unaona mtu ameweka kifusi juu ya kichwa chake, na sijui kinaitwaje, labda nimekosea ndo mnanicheka, lakini dude limevimba hivi, Helmi. Zile zote ni katika dalili ya kiyama, zote ni katika dalili ya kiyama alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaziona mchana, usiku, jioni, asubuhi, kila siku. Sasa acha hii hadithi ni maarufu sana, tumeizungumza sana, lakini hii Bwana Mtume anasema udud sita baina yaday saa, hesabu mambo sita alafu kiyama kinatokea. Mambo sita hayo, la kwanza akasema Mtume, mauti, kifo changu mimi ni moja katika alama za kiyama, na hilo limeshakwisha kutokea. Mautu nabii, kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu cha kwanza alichokitaja kwamba hesabuni mambo sita, mkishafika sita tu mujue kiyama kiko karibu. Mauti, kifo changu. Na Mtume baada ya kurudi Hijjatul Wadaa amekaa Safar, amekaa Dhulhijja, amekaa Muharram. Safar tarehe 4 mwezi wa Safar mfungo 5 aliandaa jeshi Rasulullah. Hili jeshi lilikuwa linakwenda Jordan, Balkan. Hili jeshi lilikuwa ndani kuna masahaba wakubwa kama Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, akina Saad ibn Abi Waqas, yule aliokuwa anaumwa kule amepona, yule hakufa, yupo katika jeshi. Lakini kiongozi wake alikuwa kijana mdogo miaka 18 akiitwa Usama ibn Zaid. Vijana hao wakati wa Mtume anapewa jeshi, kaaminiwa na Mtume, jeshi lina mabwana wakubwa kina Umar na Abu Bakar, analiongoza yeye. Namna vijana walivyokuwa wanaaminiwa wakati wa Mtume. Basi wakati jeshi limetoka, maradhi yalimzidi Bwana Mtume, kwa sababu mwisho mwisho wa mfungo 5 kichwa kilianza kumuuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho ndo kitambulisho cha kifo. Ndio maana watu wengi wakiumwa kidogo nakimbilia hospitali, maana yasije yakawa yale ya kuondoka. Basi mtu anatafuta tiba mapema. Rasulullah akaenda zake akamwambia mke wake, kichwa uaku kama yuaku rajulani minkum wa ra'sa. Maana anaingia ndani ya nyumba tu, Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, wa ra'sa, kichwa kinaniuma. Bibi Aisha anamwambia Mtume, kichwa kinaniuma. Mtume anasema bal ana wa ra'sa, mimi ndo kichwa kinaniuma. Mtume akafunikwa, akaanza kuugua maumivu, lakini wakati wa sala anaenda kusali, wakati wa sala anaenda kusali. Siku nyingine temperature ikapanda sana, mpaka akaitisha maji, akawekwa katika chombo, akasema nimwagieni maji ndani ya chombo hiki. Akamiminiwa maji kama katika besen kubwa hivi, mpaka zikafika gelen au ndoo 7, anamwagiwa tu Rasulullah maji yale, kwa jinsi mwili ulivyokuwa na temperature ulivyokuwa mkali na maumivu yalivyokuwa makali. Akaendelea hivyo mpaka Mtume akashindwa kabisa kwenda kusalisha, akatoa oda akasema, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu, hawezi tena kutoka Rasulullah. Hata siku hiyo akawa anasalisha Umar. Akasema, nani amemwambia Umar asalishe? Nimesema muamrisheni Abu Bakr. Ya aballahu walmuslimuna illa Aba Bakr.
Kwa sababu kuna lengo fulani Mtume anataka kuwaachia Waislamu. Sio yoyote asalishi, mwambieni Abubakar asalishi. Abubakar ko hayupo. Inasemekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipopata nafuu ndio siku ya kuaga ulimwengu. Anas ibn Malik anasema hakuna siku tuliona kiza katika mji wa Madina kama siku ya kuaga kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika ulimwengu, mpaka watu wakachanganyikiwa. Umar alipokuja amepata habari kwamba Mtume amekufa, akasema Mtume hajafa, na nitakayemsikia anasema amekufa nitamkata kichwa. Hii ni habari ilitokea kweli, kwa sababu mtu yoyote anaweza akapanic, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazuan wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu ameumbwa na babaika, anaweza kuwa shocked katika jambo mpaka asijue anasema nini kwa msiba uliotokea. Abu Bakari akaja akamwambia, la, Umar, Mtume amekufa kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a. Kwa hiyo hesabuni jambo la kwanza katika alama za kiyama, mautu rasulillah, kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki tayari kimeshatokea. Jambo la pili, fathu Baitil Maqdis, kufunguliwa upya na kurudi katika mikono ya Waislamu msikiti wa Baitul Maqdis kule Falastini. Hili lilitokea. Mtume kafa mwaka wa 11 baada ya kuhama Madina, hijra. Mwaka wa 11, 12, 13, 14, 15, 16, wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar, Baitul Maqdis ilifunguliwa ikawa katika mikono ya Waislamu. Wanajeshi walioifungua akina Khalid ibn Walid, kiongozi wao wakati walikuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Shurahbil ibn Hasana, Yazid ibn Abi Sufyan. Hawa ni vijana walioifungua Baitul Maqdis na wakampa salamu Umar kwamba tayari. Akauliza, je, mifunguo mshapokea? Akasema la, kiongozi wa nchi hii amesema atakayepokea ufunguo ana alama zake maalum, na sisi hatuna alama hizo. Njoo wewe Amirul Mu'minin. Omar akaondoka Madina na ngamia wake na mfanyakazi wake, wakaja zao Falastini. Kufika Falastini, Omar alionyesha mfano wa rahma, maana kile kipando kilikuwa kinapandwa na watu wawili, yani kwa zamu, anapanda Omar anashuka, alafu anapanda mtumishi wake anashuka, alafu kipando anakiachia bila ya kupandwa kipumzike. Muntaha rahma katika Uislamu. Sasa alipofika katika masharifu Falastini, ilikuwa ni zamu ya mfanyikazi wake kupanda juu ya kipando, na mvua ilikuwa imenyesha, kuna tope. Sayyidina Umar akawa anatembea katika tope ile na viatu amevua, amekamata, mfanyakazi wake yuko juu ya ngamia. Abu Ubaida akakamata mdomo akasema, tutasemaje sisi kwa viongozi wa nchi hii ikiwa president of Islam anakuja miguu chini na mfanyakazi wake ndio yuko juu ya kipando, itakuwa aibu. Akamuuliza, ya Amira almu'minin, atahudu atadusu biqadamaika turab, unakanyaga tope? Kwa nini usipande wewe kijana wako akaja kwa miguu? Umar akamwambia, lau ghairuka qala hadhihi alkalima la auja'tuhu darban, angesema mtu mwingine neno hili, hilo bao nilompiga ningekuwa halisawiriki, lakini bahati yako wewe Mtume amekuita aminul umma, una heshima yako. Abu Ubaida ndio yule aminu, una heshima yako katika Uislamu. Hilo neno lilolisema hilo, ile heshima yako imekusaidia, lakini angekuwa mwingine hapo angekuwa chini. Unasemaje? Kunna adhillaa fa'azzana Allahu bilislam, sisi tulikuwa wadhalilifu sana kabla ya Uislamu, kilichotufanya tumetukuka ni huu Uislamu. Fa idha ibtaghaina alizzata fi ghairi alislami adhallana Allah, tukitafuta kutukuka kwa watu sifa.
صدق الله العظيم. المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال.